Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ngea CEO Walabangi ndo amefika sasa, wanamuita Handsome Boy, au sio? Brother, mambo vipi?
Safi mwamba.
Harakati Eh bwana, mimi naona umewaka kinyama sana.
Sana tu.
Eh? Siri gani? Tupatie siri ya mafanikio ya kuwaka kama hizi unavyowaka wewe kama wewe.
Wewe mimi nimewaka hizo tu umeziona wapi? Mimi nimevaa sio kuwaka bwana.
Brother, na hujawaka.
Hamna.
Yaani umevaa tu. Hivi wewe unavaa ama wewe unavaa ama una siri mwili?
Ah, mimi nimevaa.
Umevaa.
Eh.
Unakula ama unajaza utumbo?
Ah, wewe maswali gani ya?
Na bro, mimi nataka nijue hivi unakula ama unajaza utumbo?
Kwani hapo umeona mimi natafuna?
Yeah.
Twende kwenye point mwanangu, twende kwenye point.
Kwenye point.
Yeah, twende kwenye.
Yes sir. Bwana, mimi nimeambiwa wewe ndio CEO wa Walabangi. Imekaaje kaaje hapo?
Kuhusu nini? Imekaje? Yaani ukiniacha imekaje kaje hapa ina maana umeniacha shortcut. Uliza point ni kujibu point.
Yaani mimi nimesikia wewe ndio CEO wa Walabangi. Wewe kama CEO unaendeshaje kundi lako la Walabangi?
Bwana hapo kwanza umeuliza vizuri. Hapo ndo hiyo ndo maneno sasa ya kuulizia. Ya mimi ndo CEO, yani Walabangi wote ambao unaona hapa ni wanangu.
Yes. Yes.
Ya nikisema ni watu wangu nitakuwa nimekosea maana mimi sijawahi kuwa na mtu, anayekuwa na mtu ni Mungu.
Yes.
Ya ni wanangu ila mimi ndo kiongozi wao.
Yes.
Ya kwa hiyo tunaenda vizuri tu, tunapendana, tunaheshimiana, tunazingatia mambo yetu tunayoyapanga.
Yes.
Kila kitu tunaenda kama kawaida yani.
Bwana, mara mwisho wewe kama wewe CEO kufumaniwa na mtu wako wa karibu ama mpenzi wako ukiwa na mtu mwingine ilikuwa lini?
Na hiyo haiwezi ikatokea kwa sababu kwanza unajua kuitwa Walabangi sio kwamba ndo uni wa kivile sana kiasi kwamba kila kitu uharibu, hamna. Hiyo haiwezi kuwezekana. Kwanza namheshimu mke wangu, nampenda. Kwa hiyo sijategemea kufumaniwa wala kifupi sijafikiria tu.
Yeah.
Yeah.
Bwana, neno moja tu ambayo hujawahi kumwambia mpenzi wako, unahisi ni neno gani? Mke kama mke.
Da, sasa ukiniambia neno gani ambayo sijawahi kumwambia?
Yes.
Na wakati ni mwanamke wangu nimeshaishi naye kama takriban miaka kadhaa.
Yes.
Labda nimwambie siwezi nikamuua.
Hauwezi kumuua. Ndio neno ambalo hujawahi kumwambia.
Labda hiyo. Yeah.
Wewe unadhani kitu gani ambacho mke wako alivutiwa kutoka kwako?
Siwezi nikajua kwa sababu mimi siwezi kaa ndani ya moyo wa mtu nikajua amevutiwa na kitu fulani au kitu fulani.
Au sio?
Yeah, mwanamke ana vigezo vingi sana vya kuvutiwa kwa mwanaume. Kwa hiyo huwezi ukavijua wewe kama wewe.
Yes. Okay, poa.
Yeah.
Tofauti na kundi lenu la Walabangi ama kazi yenu ya muziki ambao mnaofanya, una kazi nyingine ambayo unayojishughulisha nayo?
Yeah, mimi nina kazi nyingine.
Yes.
Yeah, mimi nina kazi ya bodaboda.
Yes.
Nina kazi ya usanii.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mengine nimeyaacha tu kama yalivyo yani.
Umeacha. Eh bwana CEO, si bado tuna maswali yetu tu ni matatu tu. Sisi tunataka kiufupi tu tuambie, hatutaki upige pige kona kona hivi nini na nini. Okay? Sisi tuna swali hiyo. Eh bwana, mimi niseme asante kwa wewe CEO. Si bado tunaendelea na Walabangi wengine hapa CEO. Mama vipi bro?
Wafeshi mzee.
Harakati?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Eh bwana, wewe kama wewe unasimama nafasi gani katika kundi la Walabangi?
Mimi mzee, mimi ni mchunga hazina mwanangu.
Mchunga hazina. Mara ya mwisho kudhulumu kundi ilikuwa lini?
Kuzurumu? Sijawahi kuzurumu hata mia mwanangu.
Mwanangu hao hujaishika hata kale kamia nini na nini, uchenji wenyewe unabaki baki bule.
Yaani uliza uhakika kabisa, sijawahi kuzurumu mtu mia hata moja. Mimi mwenyewe nahofia deni kwanza. Mimi ukindai 5,000 ni kama milioni kwangu mwanangu. Kwa hiyo mie buku ngapi na wahifadhi yake lao na wakihitaji kwa muda sahihi. Hapo na leo tuna shida ya hela yetu. Na wapatiaka kwa usahihi hela yao yote.
Yes.
Ndio maana mi nikapewa hicho cheo cha kuchunga hazina mwanangu.
Eh bana, wewe kama wewe. Siku ile ya kwanza kuvuta bangi ilikuwaje?
Mwanangu sie hiyo ni kama logo, lakini kuvuta bangi hapana kabisa.
Haujawahi au sio?
Ile ni kama jina tu ya wala bangi. Sema wengi ndio wanaichukulia vibaya.
Yes.
Wengi wanachukulia tu ile logo ya wala bangi ndio wanaamua kujaza tu wote wanakulaga bangi.
Yes. Yes.
Lakini kwenye kundi yetu nadhani hatutumii bangi. Ile ni jina tu.
Jina kama majina mengine au sio brother? Wana maswali ni yale yale matatu ambayo nimeshauliza mchunga hazina. Kuna skendo ambayo imetrend sana kwenye mtandao wa kijamii na mtaani kuwa nyinyi mnakula mpaka mbwa. Imekaje kaje swala hilo?
Hilo swala kwanza ni la kawaida wazee, tusidanganyane.
Yes.
Maana mbuzi kwanza ana miguu minne, alafu mbwa naye ana miguu minne.
Yes.
Kwa hiyo ule mbwa ni nyama kama nyama zingine tu wazee.
Zingine au sio? Ngoja kwa tusikilize hao wengine wala bangi.
Yes sir. Eh bana, si bado tunaendelea na Walabangi, ni pale pale. Eh brother, vipi? CEO.
Oh, mwanangu niambie.
Ah, fresh tena kwa mara nyingine. Eh bwana, mimi nasikia skendo mtaani zina trendi sana kwa nyinyi mnakula mpaka mbwa.
Ya, hiyo ni kawaida, hawajakosea kuulizia hivyo, hawajakosea. Na hawajakosea kuongelea, maana imbwa ni nyama kama nyingine. Watu ndio wanachukulia vibaya kutokana na mazingira, kutokutembea nini na nini, kutokana na mambo mengi, lakini mbwa ni nyama safi kabisa. Hata ukiangalia kwenye Biblia, kwenye Qur'ani, hakuna sehemu ambayo ameandika kwamba labda nyama ya mbwa imelaaniwa. Kilicholaaniwa ni nguruwe tu.
Nguruwe tu.
Yeah.
Ila mbwa mnapiga. Eh bwana mshikaji, hebu njoo kwanza hapa kwanza tupige hivyo hivyo na naona piga kitu cha mao vipi?
Safi.
Fresh. Eh bwana, naona una kitu hapo ambacho kinatoa moshi. Kitu gani hicho?
Hii hapa.
Yes.
Ah, sijui.
Haujui.
Eh.
Ila kipo mkononi mwako. Unasemaje haujui sasa?
Hii hapa.
Yes.
Kwa niambie watu kama ni nini?
Eh, utuambie. Isije kawa ndo serikali yenyewe hiyo.
Yaani hii hapa sawa?
Yes.
Ah, yaani mwanangu hapo sijui hata niseme
Haujui au sio? Eh bwana, unafilije wewe kama wewe? Unajihisije kupiga kitu kama hicho?
Kitu kama hichi, unajua binadamu Mungu ameumba kila kitu hapa duniani, ni tunaweza tukakula.
Yes.
Hata kukutana nyasi kama hizo hapo unakula. Sasa ni moshi kawaida.
Moshi kawaida.
Yani moshi nakula moshi.
Yes.
Yeah.
Wao fika kama unaweza kuharibu maisha yako ama uka nini kwenye masuala ya kiafya?
Masuala ya kiafya. Hamna masuala ya kiafya, kifo sikipo.
Yes.
Yani kufa ni lazima, hata nikiachana hivi lazima nitakufa tu.
Kwa unatumia tu kwa kuenjoy au sio?
Ah, so kuenjoy, unajua hii ni kinga vile vile.
Kinga ya nini sasa?
Hapa binadamu wabaya lazima waniokope.
Ah, kwa hiyo right. Eh bwana. Moja ya kitu ambacho kimenifanya mpaka nifurahi sana. Yaani ukitumia mambo bwana, anasema kuwa ukitumia mambo yani binadamu wengine wanakuogopa. So brother, si bado tunaendelea. Imekaaje kaaje kitu kama hiki? Jamaa kaniambia kutumia kitu kama hiki wanadamu wengine wanakuogopa. Imekaaje hiyo?
Wanavyojisikia tunajua uwezo kumlisha kila mwanadamu duniani. Yeah, kwa hiyo hata ukiwa mlokole sana, ukisema unaenda kanisani mara nyingi, wapo watakaosema kwamba unatafuta uchawi.
Yes.
Kwa hiyo usitegemee kwamba unaweza ukafanya mabaya akamkwaza kila mtu, au unaweza ukafanya mazuri akamfurahisha kila mtu.
Right.
In short, kila ambacho unakiona kinakufaa kwako ndio unaweza ukakitumia tu.
Yes, right.
Yeah.
Eh bwana, ni kitu gani ambacho na wakati unapopiga kitu kama hicho unajisikiaje wewe kama wewe?
Mimi najisikia kwanza vibe.
Vibe sana.
Yeah, najisikia vibe, kwa hiyo natuliza akili yangu. Inasababisha nisitamani vya watu, nisidhulumu cha mtu, nipambane na haki yangu kama haki yangu tu.
Yes. Yes. Yes.
Yeah, huo ndio hivyo.
Kwa siku wewe kama wewe unatumia vingapi?
Ah, mimi kwa siku sinaga idadi.
Wewe?
Ah, hizo hapo kwa siku mimi hata pakiti ukiniletea natumia, maana kwa siku waga nanunua za hata idadi sijui, maana nikizunguka kidogo nikirudi kuta washikaji.
Yes.
Anachukua za buku.
Vipi shemo hajawahi kuongea, sijui unamzingua kitandani na hiyo mambo yako hayo?
Shem gani sasa, shem godoro au?
Kwa hiyo timizo wewe ni single kabisa.
Ish. Sasa naoa kazi gani? Nakimbilia nini? Kuzaa au?
Kwa hiyo wewe ni single bana. Eh bwana, tumeshaongea vya kutosha. Neno moja kwa mashabiki zenu wa Kula Bangi na mashabiki zetu wa Moz Public TV.
Ah, kwa mashabiki wa Moz Public, mashabiki wa Labangi. Alisema kwanza upande wa washabiki wa Moz Public.
Yes.
Maana najua ndo wanaotufuatilia hadi sasa hivi.
Yes.
Wazidi kufuatilia vipindi vya Walabangi kwenye channel ya Moz Public.
Yes.
Na wazidi kuulizia zaidi sana kuhusiana na Walabangi, watajua mengi zaidi.
Neno moja tu kwako wewe bro, CEO wa Walabangi.
Mimi kitu ambacho naweza nikasema hususan kwa wakina baba, wa mama, wasituchukulie vibaya.
Yes.
Yeah, wasituchukulie vibaya kwa sababu tunajua sote duniani tunapita na kila mtu anatafuta kila atakachopita nacho.
Yes.
Kwa hiyo wazidi kutufuatilia na tuna mengi ya kufanya kwa baadaye. Kwa hiyo wategemee kuona mazuri mbele ya safari. Sio kwamba tunafanya uhuni au sisi ni wauni, no.
Yes.
Maana wengi wakisikia jina la Bangi wanategemea kwamba sisi ni wauni.
Yeah.
Ila hilo halitotokea bro.
Yes.
Yeah.
Right. Eh bwana bro, njoo kwanza tupatie neno moja tu kwa mashabiki zetu na mashabiki zenu wa Walabangi. Neno moja tu.
Kwa shida yako nini?
Neno moja tu.
Shida yako nini?
Eh bwana,
Unaambia unachotaka, shida yako nini?
Eh bwana, neno moja kwa mashabiki zenu wa Walabangi na neno mbili kwa mashabiki zetu wa Moz Public TV.
Katika TV, umesikia?
Yes.
Au katika kundi.
Yes.
Haukosagi the band wa picha, the band wa picha huyo hapo umemwona hapa.
Yes.
Na kila mtu ametambua na ameongea maneno yasiyoeleweka.
Yes.
Sawa, sisi ni walabange, ila tumewashukuru sana kwa sababu mnataka kutufahamisha kama nzima tujue.
Yes. Yes.
Na pia tunawakaribisheni kwenye kundi letu.
Yes.
Na pia mzidi kueleweka na mjue walabange sio kundi ya kusema kwamba eti ni ya vurugu ni ya nini na nini, hapana. Mwatuharibia jina sana. Sisi ni walabange na pia tusaidianaga sana tu.
Yes, right. Eh bana, niseme asante kwa ambao wanaendelea kutazama kwa sasa hivi. Hii ni Moz Public TV. Kama alivyoongea, jina ni Walabangi, sio kwamba wanapiga bangi jamani. Eh bana, nikizani umeshasikia. Mimi naitwa Mr. Bao, the king of all black men. Behind the camera, direct Amesi. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.